Kubwa ambalo tumeona leo tuje tuzungumze na wewe kuelekea kwenye Dondoka Mtaani, vile ambavyo mmeendelea kutushika mkono NMB, hamjawahi kutuacha, lakini mmekuwa na fursa nyingi sana ambazo mnazo kama NMB kwa ajili ya wananchi wa kawaida. Nataka tuanzie hapa kwenye Dondoka Mtaa. Sisi CFM tunakwenda kukutana na mtaa, lakini NMB mmeona hapana, sisi tunahudumia wananchi ambao wanapatikana kwenye hii mitaa yetu, tunashirikiana na CFM.
Ndio.
Kwa nini moja kwa moja ilikuwa rahisi sana kusema hapana, sisi tunakuwa tuko pale kwa ajili ya kuhakikisha tunapeleka huduma zetu kwa wananchi wa mtaa wa Swaswa?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji, na niseme tu sisi kama benki ya NMB tumeungana na CFM kuweza kuhakikisha kwamba tunafika mtaani kwako, na sisi tunatembea na ile hashtag yetu ya haachwi mtu.
Yes.
Sehemu ukamwacha mtu alafu ukawa yani haupo wewe mwenyewe.
Yes. Mm.
Kwa hiyo tukasema hii hashtag ya haachwi mtu ina maana kwamba tutaendelea kuwepo mtaani kuweza kuhakikisha kwamba huduma zetu zinawafikia Watanzania wengi na karibia wote ambao wanatusikiliza, lakini wale ambao pia watafanikiwa kupata huduma zetu.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Na tuna
Fursa kubwa kubwa kweli kweli. Sisi tunasema NMB mtaa na imekuja kwa ajili yako. Dondoka mtaa, shiriki kijanja na NMB pesa, kwa sababu haachwi mtu, alafu mtu mwenyewe si ndio wewe. Sasa leo tumepata bahati, tuko na meneja mauzo NMB kanda ya kati, ndugu Ungandeka Mwakatage. Bwana brother, karibu sana CFM.
asante sana.
Asante sana. Najua wewe mwenyeji hapa bana.
Yeah, asante.
Wewe mwenyeji sana. Karibu sana brother.
Asante.
Kubwa ambalo tumeona leo tuje tuzungumze na wewe kuelekea kwenye Dondoka Mtaani, vile ambavyo mmeendelea kutushika mkono NMB, hamjawahi kutuacha, lakini mmekuwa na fursa nyingi sana ambazo mnazo kama NMB kwa ajili ya wananchi wa kawaida. Nataka tuanzie hapa kwenye Dondoka Mtaa. Sisi CFM tunakwenda kukutana na mtaa, lakini NMB mmeona hapana, sisi tunahudumia wananchi ambao wanapatikana kwenye hii mitaa yetu, tunashirikiana na CFM.
Ndio.
Kwa nini moja kwa moja ilikuwa rahisi sana kusema hapana, sisi tunakuwa tuko pale kwa ajili ya kuhakikisha tunapeleka huduma zetu kwa wananchi wa mtaa wa Swaswa?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji, na niseme tu sisi kama benki ya NMB tumeungana na CFM kuweza kuhakikisha kwamba tunafika mtaani kwako, na sisi tunatembea na ile hashtag yetu ya haachwi mtu.
Yes.
Sehemu ukamwacha mtu alafu ukawa yani haupo wewe mwenyewe.
Yes. Mm.
Kwa hiyo tukasema hii hashtag ya haachwi mtu ina maana kwamba tutaendelea kuwepo mtaani kuweza kuhakikisha kwamba huduma zetu zinawafikia Watanzania wengi na karibia wote ambao wanatusikiliza, lakini wale ambao pia watafanikiwa kupata huduma zetu.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Na tunavyozungumza sasa hivi sisi kuanzia hii Dondoka na Mtaa tumeshaanza tukizifanya, na hata ninavyozungumza sasa hivi vijana wako mtaani, kampeni zinaendelea na ufanyaji, utoaji wa huduma ambazo tutakazozungumza hapa zinaendelea kufanyika.
Yeah. Mm. Asante. Mm.
Na baadaye pia kuna tukio kubwa kama ulivyozungumza la mkesha wa Mwenge, lakini sisi kama NMB pia tutakuwepo kwenye eneo hilo kuweza kuhakikisha tunaendelea kuwapa huduma zaidi.
Asante. Ndio. Asante, asante. Asante. Bwana kubwa sana. Na hii ndio maana daily karibu kila siku sisi tunazungumza humu ndani. Mzee wetu uko na mahela hela yako, una fedha lakini unawaza wapi nikaeke hela yangu, wapi nikapate ushauri wa kibiashara na matumizi ya fedha. Bwana waona NMB. Kwanza wako karibu na mtaa, wanakaa karibu na mtaa kwa sababu wanahudumia jamii ambayo inatoka kwenye mitaa. Matatizo ya mtaa ndo matatizo yao. Raha za mtaani ndo raha zao. Meneja, kuna kitu hapa ambacho jana tuligusia kwa upana sana.
Yes.
Tukagusa tukasema kwa sababu utakuja leo tukwambia watu utapata majibu sana. Mtaani unajua maisha yetu ya kawaida, na najua NMB hiyo ni moja ya nguzo ambayo inawafanya hadi leo muwe hapo.
Yeah. Yeah.
Kuna hii ambayo mnakuja na mkopo kupitia NMB mkononi, na ni kuanzia shilingi 1000 mpaka milioni 1. Nataka kujua kwenye hili vigezo vyake vikoje, na yule ambaye anakuhudhuria Dondoka Mtaa tarehe 6 pale ajiandaaje kwa hili?
Yes.
Unajua tena mambo ya mtaani ndugu yangu.
Yes, hapo ni rahisi sana, na ndio maana hii tumesema NMB karibu yako, ndio maana halisi.
Mm. Asante.
Na kitu ambacho tunakwenda kukifanya ni kwamba cha kwanza, mteja wetu ili aweze kupata hiyo huduma ya mkopo ambao tunaita ni wa Mshiko Fasta, anajikopesha kuanzia shilingi 1000 mpaka shilingi milioni 1.
Mm. Ndio. Okay.
Na anachotakiwa kufanya au kuwa nacho ni kama ni mteja tayari wa NMB, ana akaunti yake na anatumia huduma ya NMB mkononi moja kwa moja tayari kwa kutumia tu zile huduma.
Mm. Mm. Yes.
Labda unalipa bili, unahamisha pesa, unaangalia salio, unatoa pesa kwa kutumia simu yako, tayari unajipa nafasi ya kuendelea kuanza kujikopesha mwenyewe.
Mm.
Na hii huhitaji kutembelea tawi letu la benki, zaidi ni kuchukua tu simu yako ya mkononi, kama unatumia ile ambayo ni ya, tunasema ile ya tochi, unapiga tu nyota 150 nyota 66 leli, utaenda kwenye huduma ya mikopo.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Pale itakuonyesha mshiko fasta, itakupa vigezo ambavyo unastahili na itakuonyesha kiwango ambacho unaweza ukakikopa. Ndio maana tumesema unaanzia shilingi 1000 mpaka shilingi milioni 1.
Mpaka milioni 1.
Lakini kwa yule ambaye alikuwa labda kwa leo ndo anatusikiliza kwa mara ya kwanza, nini anatakiwa afanye? Cha kwanza ni kufungua akaunti yako ya benki ya NMB.
Asante.
Na uzuri pia tumerahisisha zaidi, na ndio maana tunasema tunadondoka mtaani kwako, kwa sababu kwa shilingi 1000 tu unajipatia akaunti yako ya benki ya NMB na tunakuunganisha na huduma ya simu na unaanza kuitumia papo hapo.
Asante.
Kwa hiyo kadri unavyoendelea kutumia ndio inakupa nafasi sasa ya wewe kujitengenezea kwamba uanze kukopa kuanzia shilingi ngapi.
Okay. Kukopa.
Kwa hiyo kuna mtu atapata shilingi 10,000, kuna mwingine atapata 50,000, kuna mwingine atapata shilingi 500,000, lakini kiwango cha milioni 1. Na tukumbuke huu mkopo ambao tunauzungumzia hauna riba kabisa.
Hauna riba. Asante. Nimeona hapa bana, maana unajikopesha wewe mwenyewe, unajipa nafasi wewe mwenyewe kukopa. Bado haitoshi. Maana kwenye maelezo yetu tunasemaga bado haitoshi. Huyu mwananchi wa kawaida naambiwa anaweza kufungua akaunti za kikundi kidijitali kwa kupiga nyota 150 nyota 66 alama ya reli. Kwa maana yeye mwenyewe pamoja na kikundi chake. Hii pia ikoje?
Ya, ni rahisi sana pia kwa masuluhisho. Na suluhisho ambalo tumekuja nalo ni kwamba kuna wanavikundi wengi aidha walikuwa wanapata changamoto nyingi katika namna ya kuweza kufungua akaunti yao ya kikundi.
Yes.
Sasa hivi tumewarahisishia kwamba wana uwezo wa kufungua akaunti ya kikundi wakiwa wamekaa hapo hapo walipo, yani hawahitaji kwenda benki, na watakachokifanya wale watia sahihi ambao watakuwa wamechaguliwa kwenye hicho kikundi husika, kama watakuwa ni watatu au ni wanne, basi tutakachohitaji binafsi.
Asante.
Kwa hiyo kwa kuwa na akaunti yake binafsi, ina maana taarifa tayari za yule mteja zitaendelea kutumika zile ambazo tayari NMB sisi tunazo.
Okay.
Kwa hiyo yeye akiingia kwenye simu kama mtia sahihi namba 1, atawaalika wenzie, wale wenzie wakipokea ile mialiko moja kwa moja watachagua wanataka kuendelea kuhudumiwa nalo, kwa sababu inawezekana tawi ambalo liko karibu wao wenyewe ndo wanalipendelea ni tawi fulani la NMB. Kwa hiyo atachagua kwa kuweka zile herufi tatu za mwanzo, tayari atapata lile jina la tawi na hapo hapo watapata akaunti namba ya kwao. Kwa hiyo ukumbuke hapo ni kwamba inawezekana wamekaa tu kwenye kikao chao cha kawaida, wakafungua hiyo akaunti yao, wakapata akaunti namba na wakaendelea kuitumia. Sasa baadaye watakapokuwa wanaendelea kutumia zaidi mpaka muda wa mwezi mmoja, ina maana tunakuwa tuna nafasi sasa ya kuweza wao wenyewe kutuletea zile documents nyingine ambazo wanaweza akawa wameendelea kuziandaa.
Okay.
Sasa na tukumbuke kwamba ufunguzi wa hizi akaunti za kidijitali za vikundi ni unaweza ukafungua, sio lazima kikundi kio kimesajiliwa. Kwa hiyo kuna vikundi ambavyo ni rasmi na vile ambavyo sio rasmi pia vinaweza, tumeidhinisha ni watu gani ambao watakuwa ni watia sahihi kwenye hizo akaunti husika.
Asante, asante. Najaribu kutazama, naona meneja, karibu vitu vyote ni rahisi sana kuvifanya. Na unaweza ukavifanya ukiwa popote pale, ni nyinyi tu jinsi gani mmekubaliana na wanakikundi wenzako. Hongereni sana NMB. Na ndio maana nasisitiza sana kwa wewe ambao unatusikiliza kutoka popote pale, tunasema dondoka mtaa, shiriki kijanja na NMB Pesa, haachwi mtu.
Asante sana.
Unafikiri kwa huduma hizi kuna nani ataachwa?
Okay.
Usikubali kuwa mmoja wa watu ambao wanaachwa na hili basi. Na atakuja kutuambia meneja baadaye kuhusiana na dondoka mtaa. Meneja, moja ya vitu ambavyo mimi nakutana navyo na vinaniumiza sana ni pale ambapo tunakutana na baadhi ya vijana wenzetu ambao wanafanya shughuli za bodaboda mfano, kuna watu na vikundi wa kina mama wa mtaani, wakati mwingine wanapita kwenye nyumba zetu kuomba 200, 300 kuchangia mwenzao anapo, tukapata bima ambayo ikatusaidia kwenye masuala ya afya. Hebu nipitishe hapa pia na ndugu zangu waweze kulifahamu hili kwamba kama kwenye kituo cha bodaboda tuko watu 10, 12, tunaweza tukapata makundi matatu na tukawa tusumbuani kwenye masuala ya michango. Likoje hili?
Yes. Asante sana ndugu mtangazaji, na niseme tu kwamba tumeendelea kuboresha zaidi.
Asante.
Na uzuri pia kwenye hizi huduma za bima tuna kama makundi mawili ambayo naweza nikayazungumzia hapa. Kundi la kwanza, tumeleta bidhaa rahisi kabisa kwa kila Mtanzania kuweza kuwa nayo.
Okay.
Na hii tunasema ni bima ya NMB Faraja.
Asante. NMB Faraja.
Faraja. Hii ni bima ambayo mteja mwenye akaunti na benki ya NMB anaikata kwa shilingi 200 kwa mwezi.
Hili swala bana, jana tumebishana sana. 200 hii, 200 yenyewe.
Na 200 tu kwa mwezi, 100, 200, na ukifanya kwa mwaka mzima shilingi 2400.
100, 200. Asante.
Na sisi kama NMB ikitokea janga, labda mteja wetu amepata janga, labda amefariki au amefiwa na mwenza wake au amepata ulemavu wa kudumu, katika kila janga lililotokea tutalipa mpaka shilingi milioni 2 kama faraja kwa yule aliyepata hilo janga husika.
Asante.
Kwa hiyo hiyo ni kwa shilingi 200 tu. Sasa huyo ni mteja ambaye ana akaunti na benki ya NMB, lakini yule ambaye hana akaunti na benki ya NMB bado hatujamuacha.
Mm.
Yeye badala yake atalipia shilingi 500 tu kwa mwezi. Kwa hiyo ina maana ni sawa sana shilingi 6,000 kwa muda wa mwaka mzima.
Mm. Mwaka mzima.
Sasa hatuoni sababu ya mteja kuendelea labda kulipa shilingi 500 kwa yule ambaye hana account, wakati ana uwezo wa kupata account kwa buku alafu akalipa shilingi 2400. Kwa hiyo anakuwa amepata account na amepata bima kwa chini ya shilingi 3,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namna gani tunaifanya kirahisi zaidi.
Mm. Yes.
Lakini ukiacha hiyo bima ya faraja, bado pia tuna bima ya vikundi ambayo tunaita ni GFC, ambayo hii bima kwa watu watano inahitaji jumla ya watu watano tu kwa kuanzia.
Mm. Mm.
Wale watu watano wana uwezo wa kukata hiyo bima ya kikundi kwa gharama ya shilingi 500 tu kwa mwezi.
Mm.
Kwa hiyo ina maana ukifanya shilingi 500 kwa mwezi kwa mwaka mzima ni shilingi 6,000, ambayo ile shilingi 6,000 kila mmoja kati ya wale watano wakichangia hiyo shilingi 6,000, basi watakuwa wamejipatia hiyo bima ya GFC, alafu moja kwa moja wanaanza kuingia kwenye yale kunufaika kama likitokea janga limetokea kwake mwenyewe, mwenza wake, na hii tumeipeleka mbali mpaka kwa watoto.
GFC, yes.
Kwa hiyo ukipata janga la aina yoyote katika hao, tayari sisi kama benki ya NMB tutakufidia mpaka gharama ya shilingi milioni 1 kama pole kwa ile bima ambayo mlikuwa mmeikata nyinyi kwenye kikundi.
Mm.
Na hii tukizungumza labda ile shilingi 6,000, shilingi 6,000 ambayo nailipa mimi hapa inamkava mwenza wangu na inawakava watoto wangu pia.
Mm.
Kwa hiyo sio shilingi 6,000 tu kwamba ni ya kwangu mwenyewe, hiyo shilingi 6,000 ni yani inabeba familia yako, lakini kitakachohitajika ni kile kikundi chenu cha watu watano ambao mtakuwa mmeweza kukitengeneza.
Asante. Mm. Mm.
Lakini bado hatujawaacha mbali. Tunajua kulikuwa kuna changamoto za ishu za bima za afya.
Yes.
Benki ya NMB kupitia kampuni ya Strategy tumeweza kuleta hilo suluhisho.
Mm. Mm.
Sisi tunasema yule mteja wetu au hata ambaye sio mteja wa benki ya NMB ana nafasi ya kuja benki ya NMB na akajipatia bima ya afya kwa shilingi 200,000, ambapo ni kwa watu wanne kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ni sawasawa ni kama umefanya bima kwa shilingi 50,000 kwa mtu mmoja.
Mm. Kwa mtu mmoja, yes.
Lakini tutakachohitaji ni kwamba aweze kukatia watu wasiopungua wanne, na hata kama akiwa na watu zaidi ya wanne yake ya matibabu, na atapata matibabu sehemu zozote zile ambazo hizi kadi zetu za Strategy zinatumika pia.
Mimi bwana mimi waga bwana mimi waga mimi mkweli sana. Na mimi naomba nizungumze na Watanzania, lakini wewe ambaye unatusikiliza sasa. Hivi kweli kabisa brother, na hii hali ilivyo kwa maelezo ambayo tumepewa kutoka kwa meneja mauzo kuhusiana na NMB, bado kweli unang'ang'ania hizo benki nyingine? Hapana bana, hebu sisi Watanzania wasikivu sana bana. Jamani, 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 tunajua vile ambavyo matatizo hasa ya ugonjwa yanakuja bila kupiga hodi. Tunajua vile ambavyo tunapata nafasi ya kuteseka sana, tunatazamana kama ndugu na jamaa yanapotokea matatizo. Mchongo huu hapa kutoka kwao NMB. Shilingi 200 yako inaweza kukusababisha ukapata bima, shilingi 500 yako inakusababisha unapata bima, familia yako na ndugu zako ya watu wanne mnaweza mkapata bima kwa mwaka mzima. Unang'ang'ania huko kufanya nini? Bwana, mchongo ni NMB. Tunakwambia dondoka mtaa, shiriki kijanja na NMB, pesa haachwi mtu. Yaani hii ni tafsiri kubwa sana. Neno haachwi mtu, tunazungumza na wewe hapo Mtanzania. Wewe unasikiliza CFM sasa hivi. Sasa nakwambia hii chukue alafu ifanyie kazi. Na hii rahisi kwa sababu anaweza hata Mama Ali anayeuza vitumbua pale, anaweza ndugu yangu Juma ambaye unapambana na bodaboda, unaweza ushindi kuwa na shilingi 50,000 au 200, 500 kulipia hela yako ambayo ukapata bima itakusaidia kwenye maisha yako. Hebu taarifa ifike alafu tuichukue. Hapo mchongo kutoka kwa NMB bana. Tukae nao hawa. Alafu kigezo rahisi tu. Kwa kuanza mimi nakushauri anza hivyo kwa sababu watu wako mtaani, hebu kuwa na account ya NMB. Utakuja kunishukuru baadaye. Tunaelekea kwenye dondoka mtaa, meneja mauzo NMB kanda ya kati, Ugandeka.
Yes.
Nataka tuzungumze kuhusiana na dondoka mtaa. NMB imetushika mkono moja kwa moja. Haya ambayo umeyazungumza.
Yeah.
Huyu Mtanzania mkazi wa Dodoma kutoka kwenye mitaa tofauti tofauti ya Dodoma ategemee haya kuyakuta kwenye dondoka mtaa yote.
Yani ni yote na huduma zitatolewa papo hapo, iwe ni ishu ya bima, iwe ni yani chochote ambacho mahali hapa ana uwezo wa kuendelea kukipata.
Ndio.
Na sio tu kusubiri hiyo siku ya dondoka mtaa, ana uwezo wa kuendelea kuzipata kuanzia sasa hivi, kwamba ukionana na maafisa wetu wa mauzo watakuhudumia, lakini pia ukitembelea matawi yetu ya benki NMB atakuhudumia.
Asante. Dondoka mtaa. Yes. Mm. Mm. Mm.
Lakini isitoshe, kama umeona muda wako umekubana zaidi, basi siku ya Jumamosi tuko kitaani kwako na sisi Tutahakikisha kwamba unapata hii huduma zaidi.
Asante. Ndio. Bana Yes, Dondoka Mtaa 2020 formula tunasema shiriki kijanja bwana. NMB wametushika mkono alafu wanakuja na furushi la fursa kwa ajili yako Mtanzania. Usikaekae tu mshikaji wetu, usikaekae mwanafamilia, usikae hivyo bana. Hakikisha unadili na NMB. Kwa kumaliza kabisa, sitaki kula sana muda wako meneja mauzo. Kuna ndugu zetu hawa wanachuo.
Yeah.
Sasa hivi ndio vyuo vinafunguliwa na nini.
Yeah.
Nimesikia NMB pia kuna kafursa mmewapa. Hebu tupitishe hapo pia.
Yes.
Swaswa wako wengi sana hawa ndugu zetu.
Yes. Na labda niseme tu kwamba kwa wenzetu wanachuo tumefungua dirisha maalum kabisa, na tunajua muda sio mrefu wanaanza kuomba ule udhamini wa bodi ya mikopo.
Ndio. Udahili unaanza. Yes. Yeah.
Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba wanapofanya maombi wanatakiwa kuweka pia account namba zao. Kwa hiyo tunawafungulia pia account za benki NMB tu akiwa na kile cheti chake cha form 4, lakini pia tunajua sasa hivi hawana hivyo vitambulisho vingine ambavyo vitawatambulisha huko mbele.
Yes.
Kwa hiyo kama ni cheti cha form 4 au cha form 6 pia kinatosha kuweza kufungua hiyo akaunti yake, lakini ikiwezekana kama pia ana namba ya NIDA pia na yenyewe itasaidia zaidi kuweza kufungua akaunti yake. Atajipatia akaunti ya NMB Mwanachuo ambayo hii akaunti haina gharama ya aina yoyote ile.
Yoyote, asante.
Kwa hiyo akifika kwenye matawi yetu au akionana na timu yetu ya mauzo, watamfungulia hiyo akaunti na atapatiwa kadi yake. Tunachomrahisishia ni kwamba atakapokuwa anaenda kufanya maombi ya bodi ya mkopo, basi aitumie akaunti ya benki ya NMB kuweza kupata faida zaidi. Na tunachokisema, watakapokuwa wameshaingia chuoni, sisi tunawaambia tuna ofa kede kede ambazo tunawapa pia wakiwa chuoni. Ikiwa unapokuwa chuoni kwako una uwezo wa kupata punguzo la mpaka 30%.
Asante.
Hiyo umeenda kwenye stationery, hiyo umeenda cafeteria kwa ajili ya chakula, au iwe kwenye chombo cha usafiri ambako kiko ndani ya chuo husika.
Yes.
Kwa hiyo tutakupa punguzo la mpaka 30% kwenye akaunti yako ya mwanachuo.
30. Ah.
Kwa hiyo sio la kukosa kabisa.
Hehe. Hivi bado tu kuna mtu anasema bana, oh mimi niko na benki eti benki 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 bana, benki ni NMB. Yaani benki ni NMB. Hakikisha unakuwa nao karibu sana wako bwana. Neno lako la mwisho sasa, najua Watanzania ni wasikivu na nitaendelea kuwakumbusha sana kuhusiana na hizi fursa bwana. Hii swala la matibabu hili NMB bwana, kongole kubwa sana zije kwenu. Hali ni mbaya sana kwenye mitaa tunakotoka, fursa kubwa sana kwa wananchi kutoka kwenye mitaa. Neno lako la mwisho kutoka NMB, lakini kuelekea kwenye Dondoka Mtaa pia.
Ya, asante sana, na labda neno langu la mwisho niende kwenye haya makundi mawili tu, ambayo kundi la kwanza ni la wafanyabiashara.
Ndio.
Tunajua kuwa kila itwapo leo. Sasa tunawaambia kabisa kwa shilingi 10,000 tu wana nafasi ya kujikatia bima za biashara zao.
10,000.
Na sisi likitokea janga, liwe ni moto, liwe ni mafuriko, liwe ni yani janga la aina yoyote ambalo litatokea, basi sisi kama NMB pia tutafidia hiyo biashara yako.
Naomba tu taratibu hapo, samahani kidogo meneja.
Kwa hiyo yes, yeah.
Shilingi shilingi ngapi?
Shilingi 10,000 tu.
Haijalishi wewe unafanya biashara gani.
Haijalishi ni biashara gani.
Haya, tuendelee na maelezo. Kwa shilingi 10,000 wewe mfanya biashara utapata huduma zipi endapo utapata majanga?
Yes. Na hapa tunapozungumza, kama biashara yako pia imepata labda kuungua na moto, ina maana tayari tutakuwa tumeweza kukukava na kuweza kukurudishia.
Asante.
Na tunaposema labda biashara yako labda kuna sehemu ambazo labda zinakumbwa na mafuriko, sisi tunasema kwa mara nyingine labda sasa hivi tumeingia kipindi cha kiangazi, lakini kuna wenzetu pia hata pale Morogoro, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya eneo letu la kibiashara, kwamba hatukutegemea maisha mpaka katikati ya mji pakapata mafuriko.
Yes.
Sasa sisi na wenyewe pia hilo tumejiandaa na kuweza kuliweka sawa. Lakini kuna bima ambazo zinakava pia mambo ya wizi, kwamba mtu unaweza ukawa huko kwenye biashara yako umewekeza mtaji wako mkubwa, lakini watu wakaja wakavunja.
Wakavunja.
Kwa hiyo hizi ni bima ambazo wataendelea kuzipata kupitia benki NMB, na ikitokea umepata majanga, ina maana sehemu ya kukimbilia ya kwanza ni benki ya NMB, ambayo sisi sasa ndio tutakuwa tumeweka suluhisho kati yetu na yule mtoa huduma ya bima kuweza kukusaidia wewe tunakukava kwa namna gani.
Asante. Vipi?
Lakini la mwisho ni kwa wenzetu, tunajua fursa za usafirishaji sasa hivi zinazidi kukua.
Ndio.
Kuna wenzetu wanatumia bodaboda, kuna wenzetu wanaendesha bajaji, kuna wenzetu wanatumia yale maguta.
Ndio.
Tuna mikopo ya Master Boda Loan, ambayo hii mikopo ya Master Boda tunakopesha pikipiki za miguu miwili, pikipiki za miguu mitatu, lakini pia bajaji kwa wale ambao wanataka kuwekeza kwenye maeneo hayo.
Asante.
Na hii hatujamwangalia tu dereva wa bodaboda au wa bajaji, badala yake tumemwangalia, inawezekana wewe ukawa ni mmiliki, lakini mwingine akawa ni dereva ambaye anaendesha hicho chombo, basi ana uwezo wa kuja kujikopesha hicho chombo. Na ukumbuke hii mikopo ya vyombo vya usafirishaji haina dhamana.
Asante. Okay.
Dhamana itabakia kuwa ni chombo chenyewe.
Chenye.
Kwa hiyo mtu akija kukopa, Tunachomshauri ni kwamba walau yeye atachangia 20% ya ile gharama ya ununuzi wa kile chombo na 80% italipwa na benki kama mkopo, na atarejesha kwa bodaboda kwa muda wa mwaka mmoja, lakini kwa bajaji ni mpaka muda wa miaka 2. Kwa hiyo huna haja ya kukosa fursa kuweza kuwekeza kwenye usafirishaji na ukawa mjasiriamali mdogo mdogo, lakini NMB tunafungua milango na tumeshaweza kusaini mkataba na kile chama cha wasafirishaji cha mkoa wa Dodoma inaitwa Umapido. Unaweza ukapata barua yako ya utambulisho kule, ikaja benki na sisi tukakufungulia account, ukaweka hiyo kiasi chako cha 20%, basi utakuwa umeingia kwenye sifa ya kuweza kujikopesha hiyo pikipiki na utakuwa ni sehemu ya wale ambao sasa wanatoa huduma katika jiji letu la Dodoma.
Nakwambiaje wewe mshikaji wangu, rafiki yangu kwenye kijiwe cha bodaboda bwana, sasa hivi hakuna deiwaka kwenye bodaboda, hakuna deiwaka kwenye bajaji. Yaani wewe kwa nini uende ukaombe deiwaka eti bajaji uendeshe labda jioni jioni usiku au bodaboda? NMB wanakuambia fika pale bwana, unapata mkopo wa chombo chako wewe mwenyewe unamiliki ndani ya mwaka mmoja unalipia kama umechukua pikipiki ya miguu miwili, lakini miaka miwili kama umechukua bajaji. Unakaaje nyumbani? Bwana, benki ni NMB. Meneja, mimi nashukuru sana kwa uwepo wako hapa na nafikiri message imefika. Ombi langu tu ni kwamba vijana wengi sana wa bodaboda, wengi sana sasa hivi ajira yetu tumejiajiri kwenye bodaboda. Naomba hili darasa ambalo umetolea mwisho hapa kidogo kuhusiana na mkopo wa bodaboda, naomba pia kwenye Dondoka Mtaa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tuvizungumze kwa muda mrefu. Asante.
Reflectors na nini ambazo watazipata kwa ajili ya usalama barabarani pia.
Asante sana. Mimi nashukuru sana kwa muda wako. Jamani, tukutane Swaswa.
Asante sana.
NMB watakuwa wako pale kwa ajili ya kuhakikisha hizi huduma zote unazipata kwenye viwanja vya Dondoka Mtaa 2024. Tunasema shiriki kiganja, sogea pale tushirikiane kwa pamoja, sogea pale tushirikiane na NMB. So Dondoka Mtaa, shiriki kiganja na NMB, pesa haachwi. Mimi nashukuru sana meneja.
Asante sana.
Asante sana bwana. Dondoka Mtaa hii hapa taarifa tena.
Na huu ni msimu wa pili wa
Dondoka, dondoka, dondoka,
kudondoka mtaa. Kwa pamoja tuna dondokea pale Swaswa, itadondoshwa big stage, sound babu kubwa.
dondoka, dondoka, dondoka.
Na hii ni Dondoka Mtaa 2024 Swaswa Mnarani, tukianza na kutambua vipaji mbalimbali, biashara, fursa mbalimbali za uwekezaji. Je, wewe ni mkazi wa Swaswa, una kipaji cha kuimba, kurap, singeli, michano, kuigiza, dancers? Tukutane Dondoka Mtaa Swaswa Mnarani, ni tarehe 6 mwezi wa 7 2024 mapema. Jipange kudondoka na CFM. Imedhaminiwa na NMB Bank, Ewura, Red Gold, Mysol na Voice Original Products. Ndokne, shiriki kijanja. Wadhamini mnakaribishwa. Wasiliana na idara ya masoko CFM kwa simu namba 0718675428.